Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Dazani za watu wafariki kwa mkanyagano katika maziko ya kiongozi wa jeshi la Kurdi la Iran Qasem Soleimani. Raia wanne ikiwemo watoto wauawa na washukiwa wa Al-Shabab mashariki mwa Kenya leo. Shukran sana kuungana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC. Matangazo haya ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, twende pamoja. Watu 32 wanaripotiwa wameuawa wakati wa mkanyagano kutokea katika mji wa Kerman kusini mashariki mwa Iran hii leo wakati wa mazishi ya Jenerali Qasem Soleimani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran akiapa kwamba nchi yake italipiza kisasi kwa kuiondoa Marekani kutoka Mashariki ya Kati. Hayo yakiendelea, jumuiya ya kimataifa inatoa wito wa kutumiwa diplomasia ili kupunguza mvutano kati ya Marekani na Iran. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Islam Iran.
Watu walikanyagana wakati maelfu na maelfu ya waombolezi walikuwa wanahudhuria mazishi ya Jenerali Soleimani aliyeuawa kutokana na shambulio la Marekani mjini Baghdad siku ya Ijumaa. Vyombo vya habari vya Iran vinaripoti kwamba watu wengine 190 walijeruhiwa na kuchelewesha maziko ya mkuu huyo wa jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Iran. Hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Javad Zarif akizungumza na waandishi wa habari mjini Teheran hii leo amesema mauaji ya Soleimani siku ya Ijumaa ndio mwanzo wa kuondoa ushawishi wa Marekani kutoka Mashariki ya Kati na kuahidi kuiadhibu Marekani vikali.
Qasem Soleimani.
Kwa kumuua Jenerali Shujaa Qasem Soleimani, Marekani imepata njia ya kumaliza kuwepo kwake kwa njia isiyo halali huku Mashariki ya Kati, na athari za kumwagika damu ya shujaa zimeanza.
Zarif alikuwa anazungumza wakati wa mkutano wa kimataifa unaoendelea mjini Teheran na kuhudhuriwa na mataifa kadhaa. Hapo jana Marekani ilimnyima Zarif viza ya kuja Marekani ili kuhudhuria mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Alhamisi utakaojadili ugomvi kati ya Marekani na Iran. Kwa upande mwingine, Umoja wa Mataifa na nchi za Ulaya zinajaribu kutafuta njia za kupunguza mvutano unaoendelea. Mapema hii leo baraza la mawaziri la Uingereza lilikutana na kutoa wito wa utulivu kati ya Marekani na Iran. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza Dominic Raab anasema wanachotaka ni kupunguza mvutano kati ya nchi hizo mbili.
Clear increased statement this morning we We are concerned that if we see a full blown war,
Tuna wasiwasi kwamba ikiwa kutatokea vita kamili, kutakuwepo na uharibifu mkubwa, na hasa magaidi maalum kundi la Daesh litapata ushindi. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa pande zote ni kuwepo na utulivu.
Raab anasema anaelekea Brussels kutoa ujumbe wa wazi juu ya haja ya kupunguza mvutano na kutafuta suluhisho kwa njia ya kidiplomasia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati hayo yanajiri Iran, tuangalie taarifa nyingine huko Kenya ambapo raia wanne ikiwa ni pamoja na mtoto mdogo ameuawa leo na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab wakati wanamgambo hao walipojaribu kushambulia kituo cha mawasiliano mashariki mwa Kenya karibu na mpaka wa Somalia. Shambulizi hili lililofanyika eneo la Garissa linajiri siku chache baada ya Al-Shabaab kushambulia kambi ya wanajeshi wa Kenya na Marekani. Washambuliaji wawili pia wameuawa. Kufuatia misururu ya mashambulizi nchini Kenya, mwandishi wetu wa Nairobi Uba Abdi amezungumza na mtaalamu wa masuala ya usalama na hii hapa ni taarifa yake.
Misururu ya mashambulizi yameanza kushuhudiwa nchini Kenya kutoka kwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Mtaalamu wa masuala ya usalama katika kanda Afrika Mashariki George Musamali anasema mashambulizi haya yanaiweka Kenya katika hali mbaya.
Hii inaleta hali ya wasiwasi kwa wananchi na pia taifa nzima kwa ujumla, manake inaonekana kwamba usalama wetu sasa uko hatarini na unatishiwa na hiki kikundi cha wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka Somali. Na hili ni jambo ambalo tulikuwa tumedhani tutakabiliana nalo pindi tu jeshi la Kenya lilipovuka mpaka na kuingia nchini Somali, na walikuwa na nia ya kuweka ile tunaita kwa kimombo buffer zone, na kuitengeneza ile inaitwa Jubaland. Lakini inaonekana hiyo mikakati yote haijavua dafu.
Manake hawa wanamgambo wanazidi kuvuka mpaka na kuzidi kutekeleza mashambulizi.
Kundi hili limekuwa likivamia pia nchi jirani ya Somalia. Musamali anasema huenda kuzorotwa kwa uhusiano baina ya Kenya na Somalia kutokana na mzozo wa mipaka uliwapa mwanya kundi la kigaidi kufanya mashambulizi zaidi baada ya umoja wa mataifa haya mawili kushuka.
Manake kumbuka hapo awali kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa baina ya serikali hizi mbili, na pia kulikuwa kuna ushirikiano wa kubadilishana habari za kijasusi, na nafikiri huu mzozo umerudisha chini huo ushirikiano, na nafikiri hawa wanamgambo wa Al-Shabaab sasa wamechukua fursa hii na kuweza kutekeleza shambulio baada ya shambulio Mogadishu na hali kadhalika ndani ya mipaka ya Kenya.
Na ili kukabili kundi hili, Musamali anasema ni vyema vyombo vya usalama kubadili mbinu inayotumia kuwakabili.
Mbinu ambayo mimi kwangu naona kidogo hatuna katika taifa la Kenya ni kutumia rasilimali ambayo tunayo, ambayo ni kiungo ama ni nguzo muhimu sana katika vita dhidi ya kigaidi, wananchi wa kawaida. Manake tunahitaji kuwahusisha wananchi kwa vita dhidi ya kigaidi, ugaidi. Na vipi wananchi hutengamana na hawa watu ambao wanakuja kutekeleza haya mashambulio, na kuna uwezekano kwamba wengine wao hushirikiana na wao, na ndio manake unapata kama shambulio kama lile la Camp David, I mean Camp Simba kule Manda, haingekuwa rahisi kwamba hawa wanamgambo wamevuka mpaka, wamekuja, wamevisia kambi, wamepata habari kuhusiana na usalama wa kambi, warudi wapange shambulio kama hilo bila ufahamu wa watu fulani katika eneo hilo.
Vyombo vya usalama nchini Kenya vimewahakikishia Wakenya usalama wao baada ya mashambulizi kushuhudiwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Wakati huo huo, Jumatatu Marekani ilituma wanajeshi zaidi nchini Kenya kuimarisha usalama baada ya shambulizi la kundi la wapiganaji la Al-Shabaab Jumapili lililoua Wamarekani watatu. Shambulizi hilo lilisababisha hali ya wasiwasi kwa Marekani wakati inakabiliana na mgogoro wa Iran unaoendelea kushika kasi baada ya shambulizi la Ijumaa mjini Baghdad lililoua kamanda wa ngazi ya juu wa Iran Qasem Soleimani. Jeshi la Marekani hata hivyo linasema shambulizi la Al-Shabaab nchini Kenya halina uhusiano wowote na mgogoro wa Iran. Naam, tuangalie taarifa nyingine ambapo wakopeshaji wa maduka makubwa ya rejareja ya Nakumatt nchini Kenya leo Jumanne wamefanya kikao cha kutathmini iwapo yafungwe kutokana na kushindwa kulipa madeni pamoja na kufeli kwenye juhudi za kuokoa maduka hayo. Nakumatt ambayo ilianza kama duka la kuuza magodoro mjini Nakuru miongo kadhaa iliyopita, baadaye ilipanuka na kufungua maduka mengine kote nchini Kenya pamoja na nchi za jirani, lakini mwaka 2017 ikalazimika kufunga dazani ya maduka yake makubwa kutokana na kushindwa kulipa wakopeshaji wake. Hata hivyo, mwaka uliofuata Mahakama Kuu ilitoa amri ya kulinda maduka hayo huku ikitoa nafasi kwa wakurugenzi wake kuweka mikakati ya kulipa madeni yake. Mahakama hiyo pia ilikubali ombi la Nakumatt la kumteua Peter Kahi kuwa msimamizi wake. Kahi ambaye ni mshauri wa kibiashara kwenye uzoefu wa kufufua biashara zinazoporomoka wakati huo, alisema kuwa angefufua maduka ya Nakumatt, lakini mapema leo ameomba wakopeshaji wake kuyafunga kutokana na kushindwa kulipa madeni. Nakumatt ilitumia sheria mpya inayotoa nafasi kwa biashara zinazoporomoka kupewa nafasi ya kujikomboa, lakini inaonekana kama hatua hiyo haijasaidia maduka hayo kujinusuru kibiashara. Naam, unaendelea kuangalia taarifa kutoka Duniani Leo hapa Washington DC, jiji kuu la Marekani. Tunasikiliza na kutazama hivi sasa habari za dunia kutoka maeneo mbalimbali duniani.
Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya amesema kwamba nchi inayomuunga mkono kamanda aliyejitangazia uongozi wa jeshi la kitaifa la Libya Khalifa Haftar huenda ndiyo inayohusika na shambulizi baya dhidi ya kituo cha mafunzo ya kijeshi mjini Tripoli. Baada ya kuarifu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu shambulizi hilo, Ghassan Salame, akionekana mwenye kufadhaika, amezitaka nchi zote zinazomuunga mkono Khalifa Haftar na wapiganaji wake pamoja na zile zinazounga mkono serikali ya umoja wa kitaifa inayotambuliwa kimataifa kuachana kabisa na maswala ya Libya. Watu 30 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa Jumamosi kufuatia shambulizi dhidi ya kituo cha mafunzo ya kijeshi mjini Tripoli.
Shambulizi la bomu katika soko lenye shughuli nyingi za biashara mpakani mwa Nigeria na Cameroon limeua watu 9 na kujeruhi wengine kadhaa. Maafisa wa usalama wamesema bomu hilo limelipuka kwenye ardhi ya Nigeria kwenye daraja la El Beid linalotenganisha mji wa Nigeria wa Gamboru na Fotokol wa Cameroon. Watu 9 waliouawa ni raia wa Nigeria. Kati ya waliojeruhiwa 21 ni raia wa Nigeria, watano wakiwa raia wa Cameroon. Idadi kubwa ya watu waliokuwa kwenye daraja hilo waliruka majini kujaribu kujiokoa. Kati ya waliojeruhiwa ni watoto waliokuwa wakiuza vyakula kwenye daraja hilo. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi hilo hadi tukiandaa ripoti hii, lakini kundi la wapiganaji la Boko Haram limekuwa likitekeleza mashambulizi mabaya sana nchini Nigeria na Cameroon. Na kufuatia taarifa zilizokuwa za mchanganyiko baada ya kutokea mvutano kati ya Marekani na Iran, waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper amesema Washington haitaondoa vikosi vyake nchini Iraq. Maelezo yake yanafuatia barua iliyotumwa na serikali ya Iraq kutoka kwa kiongozi mwandamizi wa jeshi inayoeleza kwamba kuondolewa vikosi vya Marekani nchini Iraq itakuwa ni uamuzi mbaya. Akitumia ukurasa wa Twitter, kamanda huyo amesema Marekani inaheshimu uamuzi wa Iraq kuamuru kuondoka wanajeshi wa nje na kwamba vikosi vya Marekani vitahamishwa katika siku za usoni. Mwenyekiti wa wakuu wa majeshi Jenerali Mark Milley amejadiliana na Esper kuhusu kuuawa kwa kiongozi wa jeshi la Wakurdi Qasem Soleimani katika shambulizi wiki iliyopita, wote wakidai kuwa alikuwa anapanga mashambulizi dhidi ya Marekani. Hata hivyo, hakuna ushahidi uliotolewa kwa waandishi wa habari kuhusu madai hayo.
Tuelekee huko Tanzania ambapo afisa elimu wa umma wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC Tito Magoti na mwenzake ambaye ni mtaalamu wa masuala ya TEHAMA Theodori Gyan ambao walikamatwa mwezi uliopita na kutuhumiwa katika mashtaka matatu likiwamo la utakatishaji wa fedha wa zaidi ya shilingi milioni 17 leo wamefikishwa tena mahakamani jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Katika mahakama ya Kisutu hapa Dar es Salaam, ndugu na marafiki wa Tito Magoti na mwenzie Theodore Jian wamefika kufuatilia mwenendo wa shauri hili. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega, mawakili wanaowatetea Tito na mwenzie wakiongozwa na Anna Henga ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu LHRC wameiomba mahakama kuelekeza upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi ili shauri hilo lianze kusikilizwa, lakini wakahoji ukamataji pasipo kukamilika kwa uchunguzi na kueleza kuwa hali hiyo husababisha watuhumiwa kutumia muda mrefu kukaa mahabusu. Hata hivyo, mawakili wa serikali wakiongozwa na Renatus Mkunde wameeleza mahakama kuwa bado upelelezi wa shauri hili unaendelea na haujakamilika kutokana na kukusanya taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali, na hivyo kuomba kupangiwa tarehe nyingine ya kutajwa kwa shauri hili. Hakimu Janet Mtega ameahirisha kesi hii mpaka tarehe 21 mwezi huu wa Januari na watuhumiwa wamerudishwa rumande. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ni taarifa inayoendelea baada ya watuhumiwa kurudishwa rumande. Tutaendelea kuifuatilia na kukupasha katika Duniani Leo jinsi inavyoendelea. Tuelekee huko Australia. Maafisa wa zimamoto wanatumia fursa ya hali ya hewa ya baridi na mvua kuendelea kuzima moto unaowaka nchini humo kwa wiki kadhaa sasa na kuharibu zaidi ya ekari milioni 8 katika majimbo matatu nchini humo. Mvua na hali ya baridi vinatarajiwa kuendelea Australia kwa siku kadhaa katika eneo la kusini mashariki kwa wiki nzima hii, ikitoa nafasi kwa zimamoto kudhibiti moto huo. Hata hivyo, maafisa wanasema ingawa mvua zinanyesha, bado haitoshi kuzima kabisa moto huu na kutokomeza unaoendelea kuwaka katika majimbo ya New South Wales, Victoria, South Australia na Queensland. Karibu nyumba 2,000 zinaripotiwa kuwa zimeharibiwa na moto na watu takriban 25 wamepoteza maisha tangu moto ulipoanza kuwaka. Waziri Mkuu Scott Morrison anayekabiliwa na ukosoaji mkubwa ameahidi dola bilioni 1.4 kwa ajili ya taasisi mpya iliyoundwa kudhibiti misitu, kuwasaidia watu, biashara na wakulima. Baraza la Bima la Australia linakadiria uharibifu uliotokea unagharimu dola milioni 485. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili tukiwa na habari kemkem, bila kusahau tutakuwa na taarifa za afya pia.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Basi tunaendelea hivi sasa na taarifa zetu, ambapo kama tulivyokudokeza hapo awali ni kwamba watu 32 wanaripoti wameuawa wakati wa mkanyagano uliotokea katika mji wa Kerman kusini mashariki mwa Irani leo wakati wa mazishi ya Jenerali Qasem Soleimani. Hivi sasa basi kuangalia hili zaidi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa David Monda kutoka Chuo Kikuu cha New York. Heri ya mwaka mpya Profesa.
Niko vyema, asante.
Shukran sana. Tunaanza mwaka na kashikashi za Irani. Juhudi za kimataifa zinafanyika kwa mwaka huu, unadhani kutaweza kupatikana suluhisho la kidiplomasia kati ya Marekani na Iran kuhusiana na suala la mvutano uliopo?
Ni hali ya kisiasa ni hali tete. Kwa wakati huu ni vigumu kubaini kwamba kutaweza kuwa na makubaliano ya kidiplomasia kati ya Marekani na Iran. Manake serikali ya Iran imeghadhabishwa sana na mauaji ya General Soleimani, na huku Marekani ni kana kwamba serikali ya Bwana Trump inaendelea kuibana serikali ya Iran. Na kwa upande mwingine Umoja wa Ulaya pia ni kama hawana msimamo, wamelegea upande wa Iran na pia wamelegea upande wa Marekani. Kwa hivyo suluhu ya kidiplomasia kwa sasa haionekani ya kwamba itaweza kujitokeza.
Wito unatolewa huko Mashariki ya Kati kuondolewa wanajeshi wa Marekani. Je, jambo hilo linaweza kufanikiwa na athari zake zinaweza kuwa zipi basi?
Sifikiri azimio hilo linaweza kufanikiwa, manake azimio lenyewe halibani, limepitishwa na bunge lakini halibani. Na pia tusahau ya kwamba wabunge wa Suni na wale wa Kurdi pia walisusia mchakato huo. Kwa hivyo kwa wakati huu ni kama azimio hiyo imepitishwa ili kuweza kuifurahisha kwa upande wake Iran, maanake Iran ni mkosoaji mkuu wa Marekani na pia una ushawishi mkuu kwenye bunge la Iraq. Na kwenda mbele, sifikiri ya kwamba Iraq wakati huu inaweza kustahimili mawimbi ya kisiasa na kiuchumi bila usaidizi kutoka Marekani. Kwa hivyo nafikiria hii ni chenga patashika na chenga ya kisiasa na kidiplomasia kwa bunge la Iraq kuweza kuliweka kwenye usukani mzuri na Iran na pia kuibana Marekani, lakini sifikiria azimio lenyewe linaweza kwenda mbele.
Profesa, vile vile utakubaliana na mimi kwamba tukio hili na mvutano huu kati ya Marekani na Iran umezusha hofu hata kwa nchi nyingine na hata za Afrika pia. Utaangalia kwenye vyombo vya habari mambo yanayoandikwa. Sijui wewe mchango wako katika nini inaweza kushawishi pengine mashambulizi katika nchi nyingine hasa za Afrika?
Nafikiria huenda kukawa na mashambulizi katika mataifa ya Afrika. Tusahau ya kwamba miaka miwili iliyopita kulikuwa jasusi wa Iran ambao walifungwa na serikali ya Kenya kwa shutuma ya kwamba walikuwa na shughuli za ujasusi wakijaribu kulipua vituo vya Kimarekani na vile vya Ulaya. Na pia nafikiria kwamba kule Afrika manake mipaka yetu sana sana haichungwi zaidi. Mataifa kama Iran na wajasusi wao wanaweza kulenga sana maslahi ya Marekani na mataifa ya Magharibi ambayo yako Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Manake serikali zetu mara nyingi hazija Dhibiti sana mipaka. Kwa hivyo ni rahisi sana kwa madola makuu ya nje kuweza kufanya shughuli za kijeshi na kijasusi kwenye mataifa kama hayo.
Tahadhari gani basi Profesa ichukuliwe kama ambavyo unasema pengine kuna uwezekano mashambulizi yanaweza kutokea kati ya Marekani na nchi hizi za Afrika hasa katika suala la ulinzi?
Nafikiria itakuwa kuweza kuongeza mstakabadhi kwenye ujasusi, kuweza kuongeza doria za polisi na wanajeshi kwenye mipaka, na kuna hali ile pia ya wananchi kuweza kujihadhari, wakiona kwamba kuna jambo fulani ambalo haliko sawa, waweze kuweza kueleza madola ya kijasusi, polisi na jeshi ya kwamba maneno fulani fulani ambayo hayaendi shwari.
Ali. Okay. Sawa sawa.
Pasi na hapo, mambo ya ujasusi ni vigumu sana kuweza kushikiliwa.
Sawa sawa. Shukran. Shukran sana Profesa Monda kwa uchambuzi huo. Tutafuatilia zaidi suala hili. Nikushukuru kwa nasi siku ya leo.
Asante.
Naam, tuelekee huko Hong Kong ambako kiongozi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam amesema leo atashirikiana na afisa wa juu wa Beijing katika masuala ya kifedha ili kurejesha uchumi katika hali ya kawaida baada ya maandamano zaidi ya miezi 6 ya kudai demokrasia. Uteuzi wa kiongozi mpya wa serikali ya China Luo Huining haukutarajiwa kutangazwa mwishoni mwa wiki, ikionyesha ishara ya Beijing kuwa na mvutano dhidi ya kushughulikia na mzozo uliokuwepo. Ofisi ya serikali inayoshughulika na masuala ya watu wa Hong Kong inaripoti katika baraza la serikali ya China na ndio ofisi maalum ya Beijing inayotumiwa kulinda maslahi ya Beijing katika mji.
I have issued a press statement to welcome the appointment of Director Law, and I will meet him.
Nimetoa taarifa kwa vyombo vya habari kumkaribisha mkurugenzi Luo na nitakuwa naye.
We have scheduled to meet later this week.
Tumepanga kukutana baadaye wiki hii na nina uhakika kwamba tutafanya kazi pamoja kwa lengo la kutekeleza masuala ya nchi moja yenye mifumo miwili na sheria za msingi kuhakikisha uthabiti Hong Kong, hasa baada ya miezi kadhaa ya ghasia ambazo zimeathiri jamii.
I will meet him, and I'm sure that we could work together in strict accordance with the implementation of one country, two systems and the basic law to ensure the continued stability of Hong Kong, especially after the 7 months of social.
Hakugusia swala la maandamano wakati akianza kuzungumza. Alizingatia zaidi masuala ya afya yanayohusiana na mlipuko wa maambukizo katika mfumo wa kupumua kwenye mji wa Wuhan huko China. Maafisa wamethibitisha kutokea kesi 21 huko Hong Kong. Naam. Na maelfu ya raia wa Indonesia wameshindwa kurejea makwao kufuatia mafuriko makubwa, huku serikali ikijitahidi kusambaza chakula kwa waathiriwa pamoja na kufanya shughuli za usafi katika baadhi ya sehemu za mji mkuu wa Jakarta. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Zlatica Hoke anatuarifu katika taarifa inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Sehemu zote zilizo magharibi mwa Java zimefunikwa kwa mafuriko, wakazi katika vijiji kusini mwa Jakarta wakitumia boti zinazojazwa hewa kwa usafiri. Mvua kubwa ilianza kunyesha mwishoni mwa Desemba na kupelekea mito kujaa maji kabisa na kusababisha mafuriko katika makao ya watu sehemu kubwa ya mji wa Jakarta. Maporomoko ya ardhi yametokea katika sehemu zilizo nje ya mji mkuu. Walioshuhudia wanasema kiwango cha maji kiliongezeka kwa haraka sana.
Mau masuk ke jam 8.
Karibu saa 2 asubuhi tulianza kuona maji katika mto Siakasi yakiongezeka. Baada ya dakika 15 maji yaliongezeka sana na kuingia mitaani, magari na pikipiki vikifunikwa.
Maelfu ya watu walikimbilia sehemu zilizo salama na wengi wameshindwa kurudi makwao. Polisi wanatumia helikopta kuwafikishia chakula na maji safi waathiriwa. Maafisa wa kufanya shughuli za usafi wananyunyuzia dawa sehemu kadhaa kuzuia mlipuko wa magonjwa. Rais wa Indonesia Joko Widodo amesema kwamba usalama wa watu ndiyo swala limepewa kipaumbele.
Dinomorsatukan.
Idara ya kushughulikia majanga, viongozi wa mikoa na maafisa wa uokoaji wanastahili kushirikiana kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko haya ili wajisikie salama.
Rais Widodo hakuweza kuwatembelea waathiriwa katika sehemu ambazo zimeathiriwa kabisa na mafuriko hayo baada ya ndege yake ya helikopta kukosa pakutua. Baadhi ya watu wameanza kusafisha majumbani kwao katika sehemu ambazo mafuriko yamepungua.
Kwa bahati nzuri sikuwepo wakati mafuriko yalipoanza. Nilikuwa kijijini, sio mbali na hapa. Nyumba nzima ilifunikwa na maji.
Jakarta hushuhudia mafuriko kila mwaka, hali inayofanya kuwa mojawapo ya miji inayozama kwa haraka kila mwaka. Lakini maafisa wanasema mwaka huu umekuwa mbaya zaidi, mafuriko yakilazimu maelfu ya watu kukimbia makwao.
Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Tujongee katika dawati la afya ambapo Afrika Mashariki ina viwango vya juu vya saratani ya kizazi hapa duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Mwezi Oktoba mwaka jana, Kenya ilizindua kampeni kubwa ya chanjo kwa wasichana dhidi ya HPV ambayo inaweza kusababisha saratani ya kizazi. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Rael Ambol kutoka Nairobi.
Jacinta Agunja mwenye umri wa miaka 30 aligundulika amepata maambukizi ya Human Papilloma Virus HPV mwaka 2016 ambayo imepelekea kupata saratani ya kizazi. Baada ya miaka miwili ya matibabu ya muda mrefu na yenye gharama, Shukran hana tena HPV na hakupata saratani. Agunja ana matumaini kwa kampeni kubwa ya chanjo nchini Kenya kwa wasichana ambayo ilizinduliwa mwaka jana itamzuia mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 10 kutopata virusi hivyo.
That vaccine, I just need it to
Chanjo hiyo nahitaji kumsaidia mtoto wangu wa kike na wanawake wengine ambao hawajishughulishi na mapenzi kwa sasa. Watakapokuwa wanajishughulisha na mapenzi, watakuwa tayari wamelindwa. Kwa hiyo hawawezi kupitia kile ambacho mimi nimekipitia, kwa sababu wanawake katika sekta isiyo rasmi hawawezi kuimudu.
Kenya inatoa chanjo ya HPV bure kama sehemu ya mpango wa chanjo nchini kwa wasichana wa miaka 10. Madaktari wanasema chanjo ni mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya saratani ya kizazi huko Afrika Mashariki ambako kuna kiwango kikubwa sana duniani.
Parents are encouraged to take their children for immunization.
Wazazi wanashawishiwa kuwachukua watoto wao kwa ajili ya kupatiwa chanjo, lakini hata hivyo chanjo haitoi dhamana kwa mtu kwamba hatapata saratani. Lakini utafiti katika nchi zilizoendelea umeonyesha kwamba kwa hakika kiwango cha saratani ya kizazi imeshuka kutokana na mipango pamoja na chanjo inayostahili.
Kiasi cha wanawake 7 wanakufa kila siku nchini Kenya kutokana na saratani ya kizazi kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Wizara hiyo inasema kwa chanjo ya HPV inaweza kupunguza kiwango cha saratani ya kizazi mpaka 70% kama wakifikia lengo kwa kuitoa nchi nzima chanjo hiyo.
We have managed to distribute the vaccines in all the
Tumefanikiwa kugawa chanjo katika kaunti 47 na kwenye vituo vyote vya afya ya umma. Tumefanikiwa kuwapatia chanjo takriban wasichana 300,000 hadi hivi sasa. Lengo linaendelea kwa sababu lengo letu ni wasichana 800,000.
Takriban nchi 115 zimefanya chanjo ya HPV ni jambo la kawaida, ikiwa ni pamoja na huko Afrika Mashariki. Rwanda kwanza ilizindua chanjo hii mwaka 2006 na kufuatiwa na Uganda mwaka 2015 na Tanzania mwaka 2018. Wakati Kenya kwa kawaida ndio inaongoza katika maendeleo kwenye eneo hilo, juhudi za kuzuia saratani ya kizazi zinaonekana na wengi, ikiwa ni pamoja na Agunja, kama ni mwafaka kuliko kuchelewa zaidi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ni hayo tu kwa leo, muda nao umetutupa mkono. Naitwa Mary Mgawe na kuaga kutoka Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote, sikose kutuangalia tena kesho katika Duniani Leo. Alamsek.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, me mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Barume Zambia. Babombeni bakaunda muchalo chesu. Babombeni bamakasa muchalo chesu.